Rais Uhuru Kenyatta amewahimiza Wakenya watekeleze jukumu lao la kuhakikisha usalama wa nchi kwa sababu hilo si jukumu la maafisa wa usalama pekee. Akizungumza wakati wa sherehe ya kukabidhi bendera kikosi cha jeshi la wanamaji cha kambi ya kisiwa cha Manda, Rais alikariri kwamba changamoto nyingi za kiusalama zinazoikumba nchi hii zinahitaji ushirikiano zaidi kati ya wananchi na taasisi za usalama wa kitaifa.
Kiongozi wa taifa alikuwa akiongea leo katika kambi la jeshi la wanamaji la Kenya ya kisiwa cha Manda, ambako alitoa wito wa juhudi za pamoja katika kuhakikisha usalama wa Kenya.
And all of us have a role to play. The multifaceted security challenges that we face demand greater cooperation between our security agencies. At present, a compartmentalized view of security is no longer acceptable, nor is it tenable.
Kuhusu jukumu linalotekelezwa na jeshi la Kenya lililo katika ghuba ya Manda kwa usalama wa nchi hii, kiongozi wa taifa alisema kambi hiyo ya kijeshi inatekeleza jukumu muhimu katika kulinda mipaka ya maji ya nchi hii.
And we are steadfastly committed to making the Boni area a peaceful and stable economic hub.
Ili kutimiza ajenda ya maendeleo ya nchi hii bila kutatizwa kutoka nje, Rais Kenyatta alisema upanuzi wa eneo la shughuli za kambi hiyo ya jeshi la wanamaji ilinuia kuhakikisha jeshi hilo lina uwezo wa kukabiliana na kila aina ya adui. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na kamanda wa jeshi la wanamaji Kenya, Meja Jenerali Jimson Mutai, waziri wa ulinzi Monica Juma na gavana wa Lamu Fahim Twaha. Yusuf Fara, Darubini.